Mimi nataka nizungumze haya maneno kwa watu wote na sisi wenyewe kwa tahadhari yetu kwamba si sahihi kumhukumu kila anayekataa muamala fulani wa benki kwamba yeye kwa sababu anakataa kwa sababu hajui fiqhul muamalati, au tukamchukulia kwamba hawa ni waharibifu tu wanataka waharibu soko la benki zetu. Kuna watu wengine wanazungumza kwa mitazamo ya mashekhe wanaowakubali. Sote tunaijua nafasi ya Sheikh Uthaymeen kwa watu. Nafasi ya Sheikh Uthaymeen ni kubwa sana kwa vijana wengi wa sunna au kwa wanasunna wengi katika dunia hii. Sasa kumkuta mtu Muislamu amechukua msimamo wa Ibn Uthaymeen anasema murabaha ni haramu, usimchukulie kwamba huyu mtu ni fisadi, kwamba huyu mtu ni mkorofi, huyu mtu anazipiga vita benki za Kiislamu. Hapana, kuna wale ambao wanazungumza bila ilmu. Hao ndio wenye matatizo na sisi. Kwamba kuna mtu kwa sababu hajui kila kitu asema ni haramu bana, hakuna benki za Kiislamu, hakuna, uongo tu, mnadanganywa. Huyu sasa ana matatizo. Lakini mtu ambaye anasema kwamba muamala wa murabaha ni haramu kwa sababu 1, 2, 3 zilizoelezwa na mashehe, huyu anazungumza kwa elimu. Sasa swala tu ni wewe kumkinaisha, lakini sio kupigana vita na kupigana vijembe kwamba labda mashehe hawa nini. Hapana. Wanazipiga vita benki, hakuna anayeweza kuzipiga benki za Kiislamu vita. Sisi wenyewe tunazihitaji, na kama tunazihitaji tunatakiwa tuzilinde, na kuzilinda sio kukubali kila kinachofanyika, ni kukubali kilicho sawa na kukikosoa kisichokuwa sawa.